Shangwe, nderemo, vifijo, densi, jazba na furaha za kila sampuli zimetanda katika mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, baada ya timu yao kushinda kombe la dunia nchini Qatar. Umati mkubwa uliojitokeza katika mji huo, wadogo kwa wakubwa, wakishangilia katika kile ambacho wengine wametaja kuwa tetemeko la hisia. Lionel Messi, nyota na nahodha wa Argentina katika mchezo wa soka, aliiongoza timu hiyo ya kusini mwa Amerika kuwashinda mabingwa watetezi Ufaransa mabao 4-2 kupitia matuta ya penalti. Mashabiki wamesikika wakiimba na kumsifu Messi na timu hiyo kupata ushindi huo ambao mara ya mwisho kulibeba kombe hilo ni mwaka 1986. Vyombo vya habari, wachambuzi na hata wachezaji waliotia fora zamani wamemmiminia sifa Messi wakisema hilo ndilo taji pekee la muhimu zaidi ambalo hakuwa ameshinda na sasa amelitia kibindoni. Ushindi huo umeliweka jina la Messi katika vitabu vya historia kwa kufunga magoli mawili katika mechi ya fainali na kuiongoza Argentina kushinda kombe hilo la dunia kwa mara ya tatu sasa. Nyota wa Ufaransa Kylian Mbappe alifunga magoli matatu lakini kushindwa 4-2 kupitia mikwaju ya penalti kulizamisha ndoto yao kutaka kulitwaa kombe hilo mara mbili mfululizo.